Kwa majina naitwa Edmund Danford Omari. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu aliyetujalia kupata neema hii ya kupata mafundisho kuhusu moyo wa ibada. Kwanza tumejifunza au tumekumbushwa kanisa ni nini na nini moyo wa ibada na namna ya kufanya ibada ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwa kweli Wakristo tumekuwa na ibada za mazoea. Tumekuwa tukiingia nyumbani mwa Bwana kwa mazoea au kwa kufuata tu sheria, lakini sio kwa kumwabudu Mungu katika moyo na kweli kama anavyotuagiza yeye mwenyewe.
Utofauti wa semina na mahubiri mengine ambayo mnakuwa mnapata kwenye siku nyingine ni upi?
Utofauti wa semina na mahubiri mengine, jambo la kwanza ni muda. Muda unaotumika kwenye mahubiri ni muda mfupi. Wakati mwingine mhubiri anajaribu kuzungumza au kufundisha vitu vingi, lakini kwa muda mfupi. Kwa hiyo anakwenda haraka haraka, hupati muda mzuri wa kutafakari na kudadavua mada yenyewe. Lakini kwenye semina kama hii, mhubiri, mfundishaji anapata muda mrefu sana wa kuongea na wanasemina anaowahudumia, na pia tunapata muda wa kufungua vifungu vingi ili kujaziliza ile mada ambayo inafundishwa. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Kipi unatamani semina labda ingekuwa inafanyika kila baada ya muda gani, kwamba ili tiba tuweze kupata vizuri?
Kwa ulimwengu wa sasa ambao kanisa tunapitia, pengine mahubiri yangepungua kuliko semina. Tungekuwa na semina hata kama ni kwa wiki nzima na kadhalika, kanisa lingeona umuhimu wa kutenga. Kwa maana sasa tufanye semina kwa ajili ya vijana, tufanye semina kwa ajili ya kina mama, tufanye semina kwa ajili ya kina baba, ili kupata nafasi kuwalisha dozi kamili. Kwa mfano kama vijana, unapozungumza na vijana ukawalenga vijana pekee yao, ukazungumza nao kwa muda mrefu, baadaye ukaja kuzungumza na akina mama kwa muda mrefu, ukaja kuzungumza na akina baba pekee kwa muda mrefu, baadaye ukija kuwachanganya pamoja, kanisa litasonga mbele kwa kasi sana.
Amina. Kwa majina naitwa Joyce Kangona, natokea katika kanisa la Utatu Mtukufu Mkomaindo. Mimi katika semina hizi siku tatu nimejifunza vitu vingi sana kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alisimama hapa. Kwanza, kiwango changu cha imani kimeongezeka. Nimeweza kujua vitu vingi mbalimbali ambavyo nilikuwa sivijui. Nimeweza kujua vitu vingi ambavyo kwenye Biblia vimo ambavyo wewe peke yako ukikaa ukivipitia huwezi kuvielewa. Ila kupitia mtumishi wa Mungu amefafanua vitu vingi sana. Nimetoka na maneno mengi sana. Nimejua jinsi gani ambavyo tunatakiwa kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Nimejua jinsi gani ambavyo natakiwa kumtolea Mungu sadaka. Hapa nilivyo nimeona bado sijafikia vigezo ambavyo Mungu anavihitaji. Kupitia mtumishi wa Mungu ameinua imani yangu, nimejua ni vitu gani ambavyo natakiwa kumtolea Mungu, ni moyo gani ambao mimi kama Mkristo natakiwa kuwa nao kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Mtumishi alizungumzia pia swala la kumsujudia sanamu ama shetani. Ukiiba, ukizini, kama kijana una neno lipi kuhamasisha vijana wenzio waweze kuingia kwenye ndoa kuachana na hizo ibada?
Amina. Kama kijana, kwanza nawakumbusha vijana wenzangu, ibada ya sanamu ambayo mtumishi ameizungumzia ni kile kitu chochote ambacho umekiweka mstari wa mbele kuliko Mungu. Wewe kama kijana, kama unapenda sana uzinzi, hiyo ndio ibada ya sanamu. Kama unapenda masengenyo, hiyo ndio ibada ya sanamu. Kwa hiyo mtumishi ametukumbusha tuachane na ibada za sanamu, tumtumikie sana Mungu. Kama vijana tunatakiwa kumweka Mungu mbele kwa ajili ya kuandaa maisha ya baadaye, ili utakapokutana na Kristo ujue jinsi gani ambavyo utaweza kujitetea ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo. Swala la kuenenda katika misingi mizuri itakusaidia wewe kutengeneza maisha yako ya baadaye, ili utakapofika kwa Mungu uwe na nafasi, uwe na kibali.
Ni kijana wa kanisa la Anglikana hapa wapi Mtakatifu Margarita. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii semina ambayo imefanyika kwa siku tatu. Tumejifundisha mambo mengi sana. Kwa mimi kama kijana nimeona ni vyema zaidi sana kwa wakati ambao semina imekuja. Muda sijapoteza, ila ninamshukuru Mungu kwa sababu hata muda huo wa nje ambao ningekuwa nao nisingeweza kufaidika zaidi ya hivi ambavyo nimefaidika kupitia hii semina. Kwa hiyo hata namshukuru Mungu kwa maana nitapata riziki nyingine iliyokuwa ya halali tofauti na muda ule ambao labda ningekaa kijiweni kutafuta riziki nyingine ambayo sio kwa na halali. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na nawasihi vijana wenzangu kwamba tuone Mungu ni kwanza kuliko mambo mengine.
Naitwa Mariam Praise na hudumu katika kanisa la Mungu la Mtakatifu Margarita wa Antiokia Wapi Wapi. Niko hapa leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Margarita, na Kabla ya siku ya leo tulipata nafasi ya kuhudumu katika semina. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Michael, alituendesha katika semina ile na akatufundisha juu ya moyo wa ibada. Hakika tumebarikiwa na tumefunguliwa sana na tumejifunza mengi kiukweli. Tumejifunza kanisa ni nini, namna ya kuenenda ukiwa ndani ya kanisa. Watu wengi sasa hivi wanachukulia ibada hizi kuwa ibada za mazoea. Wanapokuwa katika ibada wanachati, hawaoni kazi, simu zao zinaita tu. Yaani hawaoni kwamba wanapoteza chochote, wanapoteza connection na Mungu. Wakati huo wanasahau kwamba wameacha mambo yao, wameingia ndani ya kanisa. Na unapoingia ndani ya Kristo ya kanisa, Mungu anasema kwamba mtumishi wa Mungu alisema pia kwamba unapoingia kwenye hekalu la Kristo unatakiwa uone kwamba umekuja kumlilia Mungu wako. Tunajua tunapitia mambo mengi huko duniani. Kwa hiyo ukiingia hapa unatakiwa ulete shida zako zote. Hata kama una moyo wa shukrani, kuna kitu Mungu amekutendea, njoo mshukuru hapa, naye anasikia na atakujibu. Kuna watu wako ICU, kuna watu wako vitandani hawawezi, wengine wamepelekwa huko kwa waganga wa kienyeji, wanapambania afya yao. Wewe umepata nafasi ya kumuona Mungu mahali hapa, imba, sali, jiconnect na madhabahu uliopo. Kila madhabahu unayosogelea ya Mungu inajibu. Sio lazima tuende mbali, tunasafiri tunaenda Dar es Salaam, tunaenda wapi? Sio lazima tuende huko. Kwenye madhabahu hiyo hiyo uliopo, Mungu yupo.